Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hotuba hii ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni imejaa katika mambo matatu. Jambo la kwanza, hotuba hii ilikuwa inazungumza mambo ya uchumi, lakini pia ilikuwa inazungumza mambo ya kisayansi, lakini pia ilikuwa inazungumza mambo ya kijamii. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza kabisa nizungumze kwa mambo ya uchumi. Nchi yetu ya Tanzania, nchi ya dunia ya tatu inayokwenda katika uchumi wa pili, ni nchi pekee katika bara la Afrika ambayo haijafanya lockdown au haijafunga mipaka ndani ya nchi na kusababisha shughuli za kiuchumi kuendelea kama kawaida. Nchi hii ni nchi ya pili kutoka nchi ya Taiwan. Nchi ya Taiwan yenye watu 429 ambao wameathirika na ugonjwa wa corona na watu 6 tu ndio waliokufa na ugonjwa wa corona. Na katika siku 7 zilizopita hakuna mgonjwa yoyote ndani ya nchi ya Taiwan aliyeambukizwa ugonjwa wa corona. Lakini nchi ile ndio yenye wagonjwa wachache, pia yenye watu wachache waliofariki. Kwa falsafa hiyo hiyo ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ndicho alichokifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Sitaki kuongea mengi juu ya hili kwa sababu hotuba yake imejitosheleza kwa kila kitu. Lakini hili ameliangalia kwa umbali mkubwa sana. Nikitoa mfano katika mkoa wetu wa Arusha, ambao ni mkoa wa kitalii, ambao shughuli zake ni za kitalii. Unaweza kuangalia ni watu wangapi ambao sasa hivi hapo kazini. Ukiacha madereva wanaoendesha magari ya watalii, ukiacha matour guide, ukiacha wakina mama wanaouza vyakula ambavyo hivyo vinapelekwa katika hoteli, ukiacha hoteli zenyewe, lakini pia ukiacha kumbi mbalimbali ambazo hazifanyi kazi na vyumba ambavyo vinakaa bila wageni. Hali hiyo ingekuwaje kama shughuli zingine zisingeendelea, ambazo mama ambaye anatoka katika milima, anayelima karoti, anayeuza cabbage, anayeuza nyanya, angepeleka wapi kama leo tungefunga biashara hizo? Kwa hiyo utaona jinsi gani Mheshimiwa Rais alikuwa analiangalia swala hili kwa umbali na umakini mkubwa. Hii pia pekee inaonyesha jinsi gani Mheshimiwa Rais anajali maisha ya Watanzania na jinsi gani anafuatilia juu ya ugonjwa huu wa corona. Hili ni swala la kwanza. Swala la pili, nimezungumza kwamba ni mwanasayansi. Ni rais pekee katika bara la Afrika, lakini pia huenda ulimwenguni, ambaye amegundua kwamba katika maabara yetu ya taifa kwamba kuna tatizo. Linaweza kuwa tatizo la vile vitu vinavyochanganywa ili kupata vipimo, linaweza kuwa tatizo la vipimo vyenyewe, yani instrument ambazo zinatumika katika kupima, au tatizo ni watu wanaofanya kazi ile. Baada ya kupeleka sample za vyakula, matunda pamoja na oili. Hivi vitu vyote vimeonyesha jinsi gani kwamba katika maabara kuna matatizo. Sasa ni rais, hebu niambie, hao marais wote ambao wapo, ambao watu wangedhani kwamba wanafuatilia swala hili, wameshindwaje kujua tatizo kama hili? Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani Mheshimiwa Rais anafuatilia kwa ukaribu na umakini mkubwa sana. Lakini la tatu ni swala la kijamii ambalo rais ameonyesha concern, ameonyesha kujali. Amesema atatoa ndege ambayo itakwenda Madagascar kwa ajili ya kupata dawa, na amesema ameongea na rais wa Madagascar. Tuseme nini zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kujali afya za wananchi? Na hii inaonyesha kwamba rais yuko pamoja nasi, na rais anajali maisha ya Tanzania, na rais anafuatilia sana juu ya mwenendo mzima wa ugonjwa huu wa corona. Lakini la mwisho kabisa ambalo wanasiasa wengine wamelichukulia kama ni swala la kisiasa, lakini ameliongelea vizuri kabisa kwamba sisi kama Tanzania hatuwezi kudandia ajenda, kwa sababu katika ugonjwa huu wa corona tayari kuna ajenda ambazo ziko nyuma ya ugonjwa huu. Na sisi kama Tanzania, kama tukiendelea kufuata copy and paste, basi tunaweza kuingia kwenye matatizo makubwa ambayo hatuwezi kutoka. Na hili rais wetu ameliona, na ndio maana amekataa kabisa kuingia katika matatizo haya ya mabeberu, hii Tanzania kuingiza katika dimbwi la matatizo makubwa. Kwa hiyo katika hilo lazima kama Watanzania, ninatoa wito tumuunge mkono rais wetu, tuwe pamoja naye sambamba Kuhakikisha kwamba yale mambo anayotuongoza, yale mambo ambayo yeye amewapa kipaumbele kama nchi, tunampa moyo, tunamtia moyo, tunakuwa pamoja naye ili tuweze kufanikiwa na kufikia malengo ya nchi kama kwa umoja wetu, na katika hayo tutaweza kuvuka salama. Nitoe masikitiko yangu kwa Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye alikuwa anamtaka rais atoke Chato. Masikitiko yangu na huzuni kubwa ni kwamba Mheshimiwa Mbowe pamoja na kukaa kwake bungeni kwa muda mrefu, kwanza kabisa hajui kwamba rais ni taasisi, na rais ni taasisi inayotembea, lakini pia ni taasisi inayojitosheleza. Ndio maana rais anaweza kutoa maamuzi mahali popote anapokuwa, na anaweza kuongoza nchi mahali popote anapokuwa. Na bahati mbaya Mheshimiwa Mbowe hajawahi kuwa rais, kwa hiyo pia hili ni gumu sana kwake kulielewa. Lakini la pili, afahamu kwamba kila wilaya hapa Tanzania ni ikulu ndogo ya Mheshimiwa Rais, kwamba rais anaweza kulala, anaweza kufanya shughuli zake za kiofisi bila kuteteleka mahali popote Tanzania. Katika kila wilaya anayojua yeye Mheshimiwa Mbowe, kuna ofisi ya Mheshimiwa Rais, kuna makazi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kuwepo kwake Chato na ukasema kwamba rais hawezi kufanya ni kitu, ni kichekesho, lakini pia ni kuonyesha jinsi gani ni kama huwa ninasema kwamba ukiwa na ujinga kichwani usiombe Mungu akupe ujasiri, kwa sababu Mungu akikupa ujasiri ujinga wako utaonekana hadharani, na ndicho kinachompata Mbowe sasa hivi, kwa sababu anazungumza kitu ambacho hakijui. Ni bora angeuliza kwanza alafu akaambiwa. Kwa hiyo kwa sababu hizo zote mbili ninazozungumza kwamba Mheshimiwa Rais ni taasisi inayotembea yenye kujitosheleza, yenye full super facilities, na inaweza kufanya kazi 24/7 mahali popote inapokuwa, mahali popote ambapo rais yupo. Kwa hiyo rais sio majengo. Kwa hiyo katika hilo ningesisitiza kwamba Watanzania wengi wanajua, labda tuseme tu kwa Mheshimiwa Mbowe, kwa sababu anapenda kudandia hoja, na sasa hivi kwa sababu yeye hajui kwamba rais ni taasisi, kwa sababu chama chake ni SACCOS, ni chama ambacho yeye kama hayupo hakifunction, hakifanyi kazi. Kwa hiyo ni vigumu sana haya maneno ninayoeleza kuyauanisha na yeye akaelewa taasisi ni nini na SACCOS ni nini. Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni SACCOS, ni duka la mtu, akifunga biashara imeishia hapo. Lakini serikali ni kitu kingine. Serikali ni institution ambayo iko full equipped, full dependable na full functioned. Na bahati mbaya sana chama chake Mheshimiwa Mbowe, yeye anachozungumza sio kitu ambacho ni cha chama, ni mambo ambayo anayadakia aidha kutoka kwa Mange Kimambi au kutoka sijui Tundu Lissu au sijui kwa nani. Kwa hiyo akiyashika yale, kwa hiyo chama chake hakina ajenda, kwa sababu ajenda yake ilishapotea toka 2014. Chama kilipofanya biashara ndipo kila kitu kilipoishia pale. Kwa hiyo sishangai kwamba kwa sababu hiyo chama sasa kinarukia ajenda zozote kile au jambo lolote ambalo liko mbele yao kulifanya ajenda. Sasa huu mtaji ni hafifu. Hata Mheshimiwa Rais amesema kwamba wale wanaorukia rukia mambo hayawatasaidia, watapoteza muda. Kwa hiyo mimi pia naungana na Mheshimiwa Rais kwamba wale wote wanaodandia dandia mambo na kuyafanya kama ajenda hayatawasaidia na watajikuta kwamba wanapoteza muda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.